Aje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diva the Bawse na Ricardo Momo na Malaika. Moja ya video ambayo ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na kusema kwamba anajificha eti ndugu yetu karudi, anaona haya kuweka hadharani. Ni video ambayo imepostiwa tena na Diva kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya wawili hawa kurudiana. Siku za hapo nyuma alikuwa ameachana, lakini yeye amekuja akaandika ujumbe mrefu kabisa. Waliosoma Cuba ndo wataelewa ujumbe huu ulikuwa unamlenga nani. Alikuja akasema hivi, mimi tu nimefurahi, akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Ricardo Momo na Malaika. Diva, ukubwa gani huu ambao unazungumzia hapa? Lakini akaendelea kwa kusema hivi, guys, tujifunze kuacha kuingilia mahusiano ya watu hasa wenye ndoa. Akaendelea kwa kusema hivi, maana Insta imekuwa kama jalala huko YouTube sasa, yani kujifanya mnajua sana, hebu tulieni sometime. Akaweka emoji za kucheka. Asa hapa mnaweka wapi sura zenu? Wale mliokomenti sometime vibaya, mnaweka wapi fesi zenu? Kwa waliosoma Cuba watakuwa wameelewa ujumbe huu ulikuwa unamlenga nani. Wadau mbalimbali walizungumza. Sasa pale Wasafi, Juma Lokole alizungumza mambo mengi sana kwa wawili hawa hawawezi kurudiana tena, sijui hiki na kile. Dada wa Taifa alikuja naye akazungumza, naombea wengine walizungumzia kuhusiana na issue hii. Wadau waliandika komenti zao nyingi sana, wawili hawa hawawezi kurudiana tena. Lakini nawe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Je, unazungumziaje ujumbe wa Diva ambao ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao tumekusogezea hapo? Andika komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa mdau akaanza akaandika komenti yake safi kabisa kwenye ukurasa wake huu, ukurasa wa Diva, akasema kwamba hawezi kumwacha kirahisi mwanamke anataka kubwa kama uchumi wa Marekani. Akaweka emoji za kucheka. De, mwanamke anataka kubwa kama uchumi wa Marekani jamani, hawezi kumwacha kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema mna mambo wajanja nyie. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, tena mambo sio madogo, fanya masiala nini. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba uchumi wa Marekani ukoje jamani. Alianza kwa emoji za kucheka akasema fanya masiala nini, akaweka emoji tena za kucheka, Malaika anajiamini, ukisusa susa tu wenzio wanakula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tako lenyewe la Uturuki, sema huyu Ricardo Momo ni bwege tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba sura tunaziweka kweupe, sorry, alisema hivi sura tunaziweka kweupe kama wao walivyotangaza kuachana kweupe. Lakini huyu akasema kwamba sasa ukubwa upi unaozungumzia wewe Diva? Lakini huyu akasema kwamba mi najua huo ujumbe ni wa Lokole tu aka askari wa Zenji. Anajua huo ujumbe ni wa Juma Lokole, askari wa Zenji. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu akasema kwamba haya maneno ungemwambia yule askari wa Zenji Juma Lokole, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba wewe hana, we mwenyewe ni huo unazungumzia sana maisha ya watu, mbona wewe hatukusemi, kazi kuwasema watu tu wengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lazima angerudi tu, akaweka emoji za kulia hivi, jamani, hayo makalio ya Malaika uvumilie, wengine wayashikeshike, na alikuwa ni mkeo. Akaweka emoji za kulia, mimi siwezi, ningekufa na Malaika tu. Lakini huyu akasema kwamba wenyewe haya wanapendana kwa dhati, sasa wasababishe wakae kando tena, yanawashuka shu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Diva akamtagi akasema kwamba sasa hivi hakuna anayetaka kuingilia katikati maisha ya mtu kisa Insta, hiyo ni kitu haipo tena.
Lakini huyu akaja akasema kwamba napenda tu hii familia inavyocheza na akili zenu, maana huwa mnafuatilia hadi aibu zinawashuka. Leo komenti hazitakuwa yangu gai. Lakini huyu akasema kwamba kama unajielewa yule dem sio wa kuacha wewe. Duh, kama unajielewa yule dem sio wa kuacha kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba we mwenyewe unashadadia mahusiano ya watu kama Harmonize na Kajala, unaleta to una mahusiano ya we mwenyewe unashadadia mahusiano ya watu kama Harmonize na Kajala, unaleta eti oho spendi umbea, ila umeombwa kuposti. Ila umeombwa kuposti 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 nyoko nyoko. Na wewe jijumlishe kuwa si tuache kukomenti ovyo na kuingilia mahusiano ya watu unavyojitoa sasa. Lakini huyu akaja akasema kwamba Juma limemshuka, lakini Juma sijui kaamka jamani. Lakini huyu hapa akasema ndio maana kama mtu anampenda usimsemee vibaya. Ndio maana kama mtu anampenda usimsemee vibaya. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.